Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameliagiza shirika la ZSTC na Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko kuhangaika ili kuhakikisha uzalishaji wa karafuu unaongezeka na kuifanya Zanzibar iweze kushindana na nchi nyingine zinazolima na kusafirisha karafuu duniani. Fatma Hassan ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa utambulisho wa karafuu na mazao ya viungo vya Zanzibar, Dr. Shein amesema katika miaka ya nyuma Zanzibar ilikuwa ikitosheleza 90% ya mahitaji ya karafuu kwenye soko la dunia, lakini sasa uzalishaji umeshuka kutokana na mikarafuu kuzeeka na kukatwa ovyo. Amesema jitihada lazima ifanywe kupandwa kwa wingi mikarafuu mipya na serikali itaendelea vita vya kupambana na watu wanaojishughulisha na biashara ya magendo ya karafuu ili fedha zitokanazo la zao hilo ziingie kwenye mfuko wa serikali.
Katika kusimamia biashara hii ya karafuu, maana changamoto yake ni kubwa, sote tunajua. Wakati huo Zanzibar mpaka 1830 tulikuwa tunatoa 90% wa mahitaji ya soko la karafuu duniani, 90% ya karafuu kutoka Zanzibar. Miaka hiyo tukizalisha kwa lugha siku hizi tani takriban 20,000 mpaka 18,000 kwa msimu mmoja. Leo tunakwenda sana tani 5,600, kwa tabu tani 6,000.
Dr. Shein amesisitiza kuwa zao la karafuu kamwe halitabinafsishwa na litaendelea kushughulikiwa na serikali kupitia shirika lake la biashara la taifa la ZSTC.
Lazima tuongeze kasi. Kwa hivyo biashara hii haitakuwa biashara ya kusinzia sinzia. Sisi serikalini tulipofanya uamuzi mwaka 2011 wa kuanzisha branding, tukaiagiza Wizara ya Biashara. Bahati mbaya ndugu Juma hakulisema hili, yeye kaanza katikati, kama vile watendaji ndio waliotengeneza uamuzi na kila kitu cha serikali.
Mapema akimkaribisha Dr. Shein, waziri wa biashara, viwanda na masoko, Mheshimiwa Amina Salum Ali amesema pamoja na kuwepo vyanzo vingine vya mapato, bado serikali itaendelea kulitegemea zao la biashara kwa vile linaipatia Zanzibar fedha nyingi za kigeni pamoja na kuwasaidia wananchi.
Karafuu na viungo bado vinaendelea kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya Zanzibar. Zao la karafuu ni zao moja kati ya mazao yenye tija na umuhimu mkubwa kwa uchumi wa Zanzibar na wananchi wake, ambao limechangia zaidi ya 70% ya usafirishaji wote wa bidhaa zinazozalishwa na kusafirishwa nje ya Zanzibar na pia katika mchango wa fedha za kigeni. Kulingana na hali ya ununuzi wa karafuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaonyesha kuwa wakulima wa zao wanaolima zao hili wanafaidika na malipo ya kilimo hicho ambayo umefikia kwa wastani wa shilingi 12,000 kwa kilo moja ya karafuu, na kiasi ya shilingi bilioni 50 kwa mwaka zinaingia kwenye uchumi kwa ajili ya zao hili.
Uzinduzi wa utambulisho huu wa karafuu na viungo vya Zanzibar ni sehemu ya maadhimisho ya mapinduzi ya matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.
Mkoa wa Kaskazini Unguja.